Za matendo makuu ambayo Mungu anayafanya ama amekuja kuyafanya kwa watoto wake wakati huu mara tu mtumishi wa Mungu alipogusa maji na chumvi. Kwa hiyo kuna jambo kubwa kabisa linakwenda kutokea kwa watoto wake siku ya leo. Msikilizaji ambao unasikiliza kupitia redio yako, na ikiwa wakati mwingine unafungulia redio yako ama ninasikia sauti hii, ni kwamba tunasikika moja kwa moja kutoka hapa katika kituo cha Sauti ya Uponyaji, na huduma zimekwisha kuanza na mtumishi wa Mungu Nabii Joshua anaendelea kuhudumia, na ninaona watu kwa maelfu elfu kutoka kushoto kulia, wanaendelea kupokea nguvu ya upako kupitia mguso ambao mtumishi wa Mungu Nabii Joshua anapita kugusa chumvi na maji ambayo wanayo mikononi mwao. Kwa hiyo wewe ambaye unasikiliza kupitia redio yako, nguvu hiyo inapenya moja kwa moja mpaka hapo ulipo, kuonyesha kwamba Mungu wetu hana mipaka. Na kutoka hapo katika kituo cha Sauti ya Uponyaji mpaka hapo ulipo utakuwa ukipokea uponyaji pia nawe. Naona kuna mtu mmoja anahudumiwa pale, mtumishi wa Mungu anamhudumia kwa Yesu na yuko chini pale, na huduma ya uponyaji inafanyika juu yake.
Punga namna hii mkono wako. Hicho kikundi naomba kama nabii wa Mungu mje namna hii kule. Nendeni tu kule nyuma, mimi nitawafuata kule. Lakini watu wa Mungu hapa, si kama mnaweza kukata hilo kundi mkaenda upande ule, si kama mnaweza. Kama hamwezi sitawalazimisha, lakini namuona Mungu ameweka malaika wake upande huu. Watu watapokea baraka sana. Hata Yesu aliwahi toa utaratibu wa namna ya kupanga watu kwenye mkutano. Aliwaambia wanafunzi wakarisheni watu kwenye safu, wakawakarisha kwenye nyasi, kwenye safu. Miujiza iliyofanyika haijawahi kutokea. Kwa hivyo na mimi naheshimu jambo hilo. Kwa sababu nimekuja kwa ajili yenu, siwezi kuwalazimisha. Lakini mkikaa kule nyuma, mimi nitakuja kule nyuma. Na waahidi ukweli, nitakuja nyuma kule kwa ajili yenu. Kwa hiyo mnaweza kujikuta mko mbele. Kwa jina la Yesu. Kila mahali moto unawaka, utaona watoto wanafunzi wanafunguka, waliologwa ili wanafeli, wao wanafeli, magonjwa mbalimbali, mapepo ya umaskini, mapepo ya laana, hayana mamlaka, hayana mamlaka, hayana mamlaka. Kwa jina la Yesu. Nyewe wenye watu ambao walikuwa hawawezi, anzeni kuwapa mazoezi. Anzeni kuwapa mazoezi. Wewe uliyeleta mtoto umesema ni kiwete, bado umempakata, atatembea mikononi. Weke chini, niliwaambia ishara zote mtaziona. Kwa jina la Yesu. Pepo la wete, pepo la wete, pepo la wete, toka nje, toka nje. Kwa jina la Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya mkutano huu mkubwa ambao unaenda muujiza. Sasa naanza kuomba. Weka tu mkono wako. Ukichoka mkono wako unaweza kuushusha ukianza kuchoka. Lakini sasa hizi naanza kuomba. Nani baba nani, nenda na wewe kwenye line ya maombi hapo. Kaa angalau mstari wa mbele. Ingia hapo. Kwa hiyo kama nilivyosema, nitamkabidhi mtumishi wa Mungu jukumu la ukiona uponyaji umeingia ndani yako, unazunguka huko, unakuja mbele, unashuhudia, unapata maji ya uponyaji kwa ajili ya ulinzi na baraka za Bwana. Afu narudi. Ukipona tu unazunguka mwenyewe hivi, unakuja hapo unasema mimi nilikuwa na shida hii nimepona. Mimi nilikuwa na uvimbe umetoka. Nilikuwa naumwa kichwa nimepona. Ndugu yangu alikuwa kiwete ametembea. Tatizo lolote utakaohisi limeondoka na ukakagua ukaona halipo, ni uzima wa kiungu. Naanza kuomba. Baba Mungu, ninaanza kuomba mbele ya mkutano huu hapa Laiseli, mahali uliponituma. Watu hawa ni wengi kiasi cha kwamba wamekuamini wewe na wanataka kuona utukufu wako. Wako viwete niliohojiana nao na wale wapo ambao sijawafikia bado. Wapo waliorukwa na akili, wapo walioonewa na vifafa, wapo wanaumwa homa, wapo wanaumwa uvimbe, wapo wanaumwa vichwa, wapo maskini, wako waliologwa ili wasifanikiwe.
Yako matatizo mbalimbali, wako waliotorokwa na kupotelewa na ndugu zao, wapo waliofiwa na ndugu zao katika mazingira magumu, lakini wewe ni Bwana unayejua ya kwamba unaweza ukafanya nini juu yao.